Kıymetli Büyükelçim, Türkiye'den milletimizin bağışlarını, kurban bağışlarını aldık ve Tanzanya'ya geldik. Tanzanya'nın muhtelif bölgelerinde 14.350 hissemizi bayram sürecinde kestik ve dağıtımlarını sürdürüyoruz. Dağıtımlar bitmek üzere. Bugün de burada albino hastası kardeşlerimizi, Yaşlılar Derneği, Engelliler Derneği'ne mensup kıymetli ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yine milletimizin göndermiş olduğu kurban bağışlarını birazdan onların adına veriyor olacağız. Onların şimdiden bayramlarını tebrik ediyorum. Türkiye'nin selamları onlara iletiyorum.
Na salamu sana kutoka kwa Uturuki. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasilisha misaada kutoka kwa ndugu zetu ambao wapo Uturuki. Wametupa amana zao ambazo walitaka tuzifikishe huku, basi nasi tumejaliwa kuzifikisha kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, wazee na walemavu wengine.
Esselamu Aleyküm. Tanzania hoye. Uturuki hoye. Lakini sikuweza kusikia. Tanzania hoye. Uturuki hoye. Eid mübarek. Samahani, Kiswahili changu ni dhaifu. Mimi ni balozi wa Uturuki. Jina langu Mehmet. Mehmet Güllüoğlu, Muhammed Güllüoğlu. Uturuki ni rafiki wa Tanzania. Uturuki ni mshirika wa maendeleo wa Tanzania. Pia nataka kushiriki salamu za rais wetu, Rais Recep Tayyip Erdoğan. Mungu ibariki nchi zote mbili. Mungu ibariki Msumi Tanzania. Samahani, Kiswahili changu ni dhaifu. After this I will continue in English and Uturuki. Ben de inşallah, inşallah. Ben de Sayın Kızılay Yönetim Kurulu üyemiz, Genel Sekreterimiz Yusuf Ramazan Saygılı Bey'e ve kıymetli ekibine teşekkür etmek istiyorum.
Kwanza kabisa anapenda kuwashukuru Kizilay, mwenyekiti wa Kizilay kwa kuja na kufanya zoezi hili,
Türkiye'den gelen binlerce kişinin bağışları Kızılay ve diğer sivil toplum kuruluşlarımızla beraber Tanzanya'da kesildi.
kwamba taasisi nyingi kutoka Uturuki ikiwemo Kizilay wamekuja Tanzania kwa ajili ya kutoa misaada ya katika Idi hii.
On binlerce kişi bağışlarını Afrika'ya, Tanzanya'ya bağışladı.
Watu zaidi ya 10,000 wamepatiwa misaada.
Kızılay'da onlara aracılık ederek Darüsselam'da ve başka şehirlerde buradaki Rehema Vakfı ile beraber, başka kuruluşlarla beraber kurbanlar kesildi.
Kwa hiyo vichinjo vimefanyika maeneo tofauti tofauti. Kizilay wamechinja hapa, wamechinja na sehemu zingine kwa kushirikiana na Rehema, na zipo taasisi ambazo zimechinja maeneo mengine tofauti tofauti.
Türkiye hakikaten Afrika ile Tanzanya ile kardeşlik ilişkisi içinde olan bir ülke.
Kwa hiyo Uturuki ni moja ya nchi ambayo ina urafiki wa karibu kabisa na Tanzania.
Bunun gereği olarak da hem yardım alanında hem kalkınma alanında birçok projeyi yürütmeye çalışıyoruz.
Na katika hili Uturuki na Tanzania zinashirikiana katika mambo mbalimbali ya projekti za kiuchumi, misaada ya kijamii na mambo mengine.
Kurban vakti kurban keserek, Ramazan vakti gıda paketleriyle
Ikiwa ni kipindi cha Idi ya kuchinja basi ni kuchinja, ikiwa ni kipindi cha Ramadhani basi ni kugawa food package kipindi cha Ramadhani.
ama aynı zamanda eğitim faaliyetleriyle, Rehema Vakfı, Maarif Vakfı, başka kuruluşlarla.
Lakini pia kuna huduma zingine za kielimu ambazo zinatolewa na taasisi ya Rehema na taasisi ya Maarifa na taasisi zingine za Kituruki.
O yüzden siz de bugün bu yardımları kabul ettiğiniz için biz de size teşekkür ederiz.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kupokea zawadi hizi kutoka Uturuki.
Bunu aynı zamanda bir görev biliyoruz.
Lakini kama mnavyojua hii ni kama jukumu.
O yüzden biz de bugün sizlerle beraber burada olmaktan dolayı ayrıca mutluyuz.
Kwa hiyo na sisi tunafurahi kuwa nanyi pamoja hapa.
İnşallah başka böyle güzel birlikteliklerde de başka zamanlarda görüşürüz.
Kwa hiyo anatumaini kwamba tutakutana tena siku nyingine kwenye jambo jingine, tutakuwa pamoja.
Neşkuru sana, asante sana, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Hamza Daudi Msuya. Nipo hapa taasisi ya Rehema tukishirikiana na taasisi mbalimbali katika siku hii ya Idi. Taasisi ya Rehema kwa kushirikiana na taasisi tofauti tofauti za Kituruki tumechinja ng'ombe mikoa karibia 11 ya Tanzania, na kama ada yetu miaka yote kwenye Kurbani tupo, kwenye Ramadhani tupo. Taasisi kama taasisi tuna shule inaitwa Rehema Wakfu Secondary School ambayo iko Wazo.
Yaani taasisi yetu inashirikiana na taasisi mbalimbali za Kituruki katika kutoa misaada mbalimbali ya kijamii, ya kielimu. Nachukua fursa hii kutoa wito kwa taasisi za misaada ya kijamii ambazo zipo nchini kuendelea kusaidia jamii zetu kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa. Uhitaji bado ni mkubwa, kwa hiyo taasisi, jumuiya tushirikiane pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaisogeza mbele jamii zetu. Shukrani sana.
Gönder abicim, gönder abi. Yok. Allah ibariki. Yok. Karibu. Mungu ibariki. Allah. Jina lako? Karibu. Ay, jina lako ni nani? Jina? Muhtar. Muhtar. Busu. Busu. Moja moja busu. Moja busu. Moja. Busu. Ha?
Afu ulikuwa umechukua
Peçete versenize bir ya. Peçete var mı hiç?
Habari ukataza?
Hamza, peçete bulsana ya. Elim kan oluyor, sarılmayın.
Za zamani zile.
Oh.
Ya kwangu sawa, lakini ya Mahasina ya watumishi kidogo zile.
Geldi senden önce.
Taki, chukua simu kwa chea.
Muhtar. Muhtar.
Chukua simu.
Bayram harçlığıdır, adettir. Refiki.
Chukua zawadi ya sikukuu hiyo.
Refiki.
Hela ya sikukuu.
Thank you. Say thank you.
Asante.
Yeah.
Muhtar gözler nasıl abi? Gözlerine baktın mı muhtar? Muhtarın gözleri maşallah maşallah. Hayali. İyi inşallah. Maşallah maşallah. Severim. Selamünaleyküm. Habari yako? Refiki. Asante sana. Tafadhali. Tafadhali. Afwan. Allah ibariki. Habari afya. Kidogo kidogo.
Neno hakuna.
Mimi doktori. Suburi suburi. Sawa. Nashukuru sana baba. Afwan. Nashukuru sana baba. Habari afya. Nzuri. Elhamdülillah. Elhamdülillah baba.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Aha. Mimi naitwa Mwenyikondo Ali Umari, ni mmoja katika Umoja wa Baraza la Wazee Tanzania. Mimi ndio katibu mkuu wa umoja huo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa Rehema kutupatia sadaka ya chakula, na hii huwa tunapata kila mwaka. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana kwa Rehema kwa kuweza kutupatia sisi chakula. Tunashukuru sana. Umoja wetu unashukuru Rehema. Asanteni sana.
Asalamu alaikum, mimi naitwa Sofia Mohamed Mhando, ni mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Bunju. Mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillahi kwa kutukumbuka kutuletea sadaka hii Mwenyezi Mungu awajalie. Lakini pia vile vile naomba nitoe shukrani kwa niaba ya chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Dar es Salaam, maana bila viongozi kusimamia na kufuatilia, kusimamia haki zetu na ushirikishwaji kama hivi, basi pengine mdau asingeweza kutupata. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani zangu za dhati, lakini pia vile vile ninashauri kwamba hata kama kuna mdau mwingine atakuwa pengine ataguswa au atapenda kusaidia kwa namna hii au namna nyingine, basi mimi niseme alhamdulillah, tunamkaribisha. Uongozi wetu TASI mkoa upo na taifa pia. Niweze kushukuru sana, asante.